Kwingineko, mtazamaji, ilikuwa ni furaha isiyo na kifani kwa kina mama na mamia kina mama kote nchini waliojifungua muda mfupi baada ya usiku wa manane. Kina mama hao hawangejificha ama hawangeficha furaha yao. Hii ni kutokana na zawadi yao ya ulimwengu ulipokuwa ukikaribisha mwaka mpya. Na jinsi anavyoripoti mwanahabari mwenzangu Serfin Achieng Ouma ni kwamba mama hao wanatarajia mwaka mpya wenye mafanikio licha ya changamoto zinazotokana na janga la COVID-19.
Rita Mwangi hangeficha furaha ya kujifungua mtoto msichana.
Nilijifungua saa 6 na kuota. Nilifurahia sana, though nilikuwa ninaumwa sana. Nilifurahia juu matokeo niliyaona na nikafurahia kupewa mtoto msichana.
Mama huyu anasema alipitia wakati mgumu wakati wa ujauzito wake, hali iliyochangiwa zaidi na changamoto za ugonjwa wa COVID-19.
Mambo ya corona imetuaffect sana juu mimi kwanza ni mwanabiashara ya chini. Nilikuwa nauza mtumba, nikasidikana, nikaanza kazi zingine za biashara tu. Na hiyo wakati wote nimeanza hiyo biashara ndogo ndogo, ndio nimepata mimba. Sasa nimekuwa kwa hali gumu sana.
Mwanawe Rita ni miongoni mwa watoto 9 waliozaliwa katika hospitali ya kujifungua ya akina mama ya Pumwani muda mfupi baada ya saa 6 usiku.
Today we had about 9 deliveries from midnight. The first born was born at 12:10 and the last one this morning was 7:30. And the 9 babies, we had about 6 males and we have 3 females.
Martha Adhiambo akajifungua kwa mara ya kwanza, na licha ya changamoto za kumlea mwanawe, raha ya kuwa mama imemtosha.
Nilijifungua saa sita, saa 7 hapo. And mtoto ni kijana. I had a safe delivery, which I thank God. I have a long journey for motherhood because it's my first time. So I feel like it's a blessing.
Kwa Hadija Hassan, raha ya kujifungua kamwe hailinganishwi na chochote na ndiyo zawadi kuu kwake mwaka huu.
Tuna furaha mingi. Nasikia tu furaha juu nimeanza mwaka mpya na mtoto.
Ikilinganishwa na mwaka jana, idadi ya watoto waliozaliwa hospitalini humo imepungua.
This year we are a bit much lower because of the COVID and the nation also strike that which is having, we are having, it has also affected. So the mothers are afraid maybe they come and they are not going to be attended. But us, we have been working ever since.
Mwaka 2020 hospitali ya Pumwani ilikumbwa na matatizo sihaba, lakini usimamizi wa hospitali hiyo umesema unafanya kila jitihada kurejesha imani ya wateja wake.
Like now when we are admitting mothers, from the gate we want to know how many people are coming in with the patient. We actually allow one, the companion, just one, to come with the mother. Before then, it used to be the numbers that are coming, we just allow them.
Nikiripotia Darubini ya Channel 1, naitwa Serfin Achieng O.